Yes, Comwest Stars, mwana michezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea. Karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi na Dominic Salamba. Tunakwenda kuzungumza kidogo usajili uliofanyika na klabu ya Yanga. Nini hasa tutarajie, namba zinazungumza vipi? Data Sports tulizungumza bwana na wachambuzi kadha wa kadha, lakini Dominic Salamba hatukupata kusikia maoni yake juu ya sajili mpya katika klabu ya Yanga. Ikumbukwe miongoni mwa tetesi nyingi kweli kweli zilipigwa hapa hapa na Dominic Salamba, ujio wa mchezaji bwana ambaye pembeni kabisa kule usajili mpya wa Yanga tuliuzungumza hapo ukaja ukatimia, lakini pia tukamzungumza bwana mdogo kutoka visiwani Zanzibar ukaja ukatimia. Nyingi sajili nikukumbushe tu zimetimia na Dominic Salamba. Sasa wakati huu tukaona pia yeye anauzungumziaje usajili wa mwamba huyu Joseph Guede ndani ya Yanga. Inaonekana alikuwa free agent. Yanga wanacheza kamali ama tutarajie nini? Dominic Salamba brother, habari ya wakati huu?
Salama ndugu yangu, za kwako?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaendaje?
Mungu ni mwema kaka, sijui wewe.
Namshukuru Mungu pia, karibu sana.
Ndio. Brother, tumezungumza vitu vingi sana na umekuwa ukionyesha ushirikiano na Data Sports, hakika tunajivunia sisi bwana.
Mm. Ndio.
Ni miongoni mwa watu wachache ambao wanajivunia Dominic Salamba, basi Data Sports miongoni mwao wa hao wachache ambao wanajivunia. Nyakati hizi bro, nataka tumtazame kidogo Joseph Guede. Amezungumzwa sana huyu, amesajiliwa pale Yanga, watu wamemzungumza kwenye engo tofauti tofauti, lakini nikasema hapana, wako wakongwe pia wanaojua vizuri wachezaji, na hawa wakongwe nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe. Usajili wa Yanga ni usajili wa aina gani kwako, ikiwa amesajiliwa kama free agent?
Nafikiri Joseph Guede ni miongoni mwa wachezaji ambao wana experience na soka la kimataifa hasa kwenye ushindani.
Okay.
Ukiangalia kwenye profile yake unaweza ukaona amepita katika maeneo mengi, na mara ya mwisho alikuwa yuko nafikiri Uturuki katika klabu ya nafikiri ilikuwa ni Trabzonspor ambayo alikuwa anachezea pale kabla ya kutokea ule mtikisiko uliotokea Uturuki, na baadaye akawa ameondoka akawa yuko free, kwa amekaa nje takriban kama kwa miezi minne mitano ndio alikuwa hana timu, lakini kwa maana ya namna ambavyo amekuwa akicheza ni miongoni mwa washambuliaji ambao kwenye karibu ya wachezaji wa Yanga ndio walikuwa na wahitaji.
Ndio.
Yanga ni timu ambayo inacheza siku zote kwa kutumia mshambuliaji mmoja, ni mfumo ambao kwa siku za karibuni wamekuwa wakiutumia kwa maana ya 4-2-3-1.
Ndio.
Ni mfumo ambao ulianza tokea iko Mwalimu Nabi, wakaenda wakaufanya umekuwa ni kama ndio mfumo rasmi wa klabu, kwa sababu hata alipokuja Mwalimu Gamondi unamuona na yeye akienda kwenye njia zile zile.
Yes.
Ni mfumo ambao unakuwa una viungo watano, viungo watano maana yake viungo watatu wa mbele wanakuwa ni viungo washambuliaji, nyuma yao wanakaa viungo wawili wa ulinzi, lakini nyuma wanakuwa na walinzi wawili na mbele unakuwa na mshambuliaji mmoja.
Okay. Ndio.
Sasa unapokuwa na mshambuliaji mmoja, lazima uwe na mshambuliaji ambaye anakuwa ana character zaidi ya moja, kwa maana kwamba akiingia kwenye eneo la mwisho anabakia kuwa mshambuliaji ambaye anakuwa na uwezo kwa kuweza kwa contain mabeki, lakini pia kuwa na target ya kuweza kufunga na matumizi mazuri ya miguu na mipira ya aerial balls.
Okay.
Lakini pia akitoka kwenye ile eneo la 18 aweze kuwa na tabia za kiungo na winga, kwa maana awe na uwezo wa kufanya zile dribbling, kasi na kukimbia, na wakati mwingine kutokea pembeni, kwa sababu unapokuwa na mshambuliaji mmoja, maana yake itamlazimu aweze kupokea mpira whether kutokea kulia au kushoto, tofauti na timu ambazo zinakuwa zina washambuliaji wawili, maana yake nyuma yao wanakuwa na namba 10 ambaye anakuwa amesogea kwenye eneo, ni rahisi kuweza kutoa huduma.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo hawa sio lazima wawe watu ambao wana vitu vingi, watu wenye kasi katika eneo la mwisho. Unaona unakuta hata Simba kuna wakati walikuwa na mtu kama Baleke alifanya vizuri, ukimzungumzia kipindi kile nyuma alikuwa na Fili.
Yes.
Hawa ni miongoni mwa washambuliaji ambao wanataka wawe na cover kwenye box tu, wakina Meddie Kagere, lakini when it comes kwamba unamwacha atembee kulia na kushoto, unakuwa unampa wakati mgumu.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo Guede ni miongoni mwa washambuliaji ambao wana uwezo wa kucheza katikati, lakini pia kutokea pembeni, na ni mzuri kwenye kukimbia kwa maana na footwork, lakini pia hata uwezo wake wa kuweza zile skills za kuweza kuwatoka walinzi, ana uwezo wa kufunga mipira ya juu na mipira ya chini. Kwa hiyo kama atakuja katika kile kiwango ambacho tulikuwa tumemuona, ninakwenda kumuona Fiston Kalala Mayele mwingine akizaliwa ndani ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Hapo hapo kwenye Fiston Kalala Mayele. Kivuli cha Mayele ndicho ambacho kinaitesa Yanga Afrika. Amekuja pale Hafizi Walter Konkoni, Ameshindwa kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele. Clement Mzize watu wakasema anakuja huyu, ana tabia kama za Mayele, akiwa na mali anailinda, anatembea, ana speed, analitafuta lango, anapiga, lakini mwisho wa siku viatu vikabaki na nafasi kidogo. Kennedy Musonda kipindi yupo na Fiston Kalala Mayele, alikuwa yeye ukimuacha kidogo tu anakuweka.
The same.
Akikaa Mayele benchi unaona kuna kitu anakipata, lakini naye kama makali yake yamepungua hivi bana, huyu unataka kutuaminisha brother Dominic Salamba kwa jinsi ambavyo umemfuatilia wewe, anaweza kuwa Mayele mtupu.
Yaani bila shaka kama kama nilivyozungumza, kama atakuwa kwenye ule ubora, kama atakuwa ana majeraha, akiwa katika ile hali yake na akaweza kuadapt mapema, ni miongoni mwa washambuliaji wa kisasa ambaye anafanana kabisa, kwa sababu amekuwa na uwezo huo wa kutokea pembeni, wa kupiga, uwezo wa kuwachukua walinzi wawili watatu akatembea nao, uwezo wa kukimbia mpaka mita 6 7 na bado akawa na energy ya kupiga nao.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa ambaye anaweza kufanya jambo lolote katika eneo lolote, whether iwe katikati, pembeni kulia au pembeni kushoto. Kwa hiyo bila wasiwasi na declare kwamba akiweza kumaintain kile ambacho alikuwa akifanya Uturuki akaja kuleta hapa, ni miongoni mwa washambuliaji wakubwa ambaye atakuwa na character ambazo Mayele anazo na atakwenda kuisaidia klabu ya Yanga, na hasa katika michuano ya kimataifa ambapo kuna wakati inakulazimu uweze kuwa na mshambuliaji mmoja ili aweze kusumbuana na walinzi wawili au watatu, na bado akapata half chance akaweza kuiconvert na kuweza kupata matokeo.
Ndiyo, ni Mayele mtupu huyu mchezaji kwa mujibu wa Dominic Salamba. Vyanzo vyake vya kumfuatilia anasema ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wanaweza kulisakata vilivyo kweli kweli kabumbu, na kama atakosa injury na mambo kadha wa kadha, basi tutarajie mengi na makubwa kutoka kwake. Lakini Dominic Salamba amezungumza mengi kweli kweli, amezungumza mazito kweli kweli ya kumsifia Joseph Guede. Najua mmenituma jambo na siku zote mnasema mjumbe auawi, na mimi wacha nimfikishie Dominic Salamba kwa upande wake anatuambiaje hili. Salamba, watu wamekuwa wakizungumza sana bwana, kwa nini kama mchezaji mzuri anasajiliwa akiwa free agent? Nikasema isiwe shida, Dominic Salamba yupo, ataliweka wazi hili. Kwa nini free agent kama mchezaji mzuri anakosaje timu?
Nafikiri watu wanatakiwa waweze kuelewa namna ambavyo timu zinakuwa zinasajili.
Okay.
Kuna mchezaji anaweza akawa anatengeneza mazingira ya kuwa free agent ili mauzo yake yaweze kuwa ni biashara binafsi. Mfano, napenda kuzungumza mfano wa Kylian Mbappe.
Okay.
Mbappe ni mchezaji mpaka sasa yuko PSG. Mkataba wake nafikiri unaisha mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo PSG walikuwa wanatamani kumuongezea kiasi cha pesa ili aweze kubakia, au hata kama timu ikifika basi ifanye mazungumzo akiwa na contract kubwa, lakini amekataa kwamba siko tayari kuongeza mkataba na siko tayari kuondoka klabuni mpaka pale mkataba wangu utakapokwisha ndio nifikirie kama nabakia PSG au ninaondoka.
Sadakta. Ndio. Ndio. Au unasepa, ndio.
Kwa hiyo kama ikifikia mwezi wa 6 akaamua kuondoka, anakuwa anaondoka akiwa ni free agent, kwa maana kwamba anakuwa ana saidi yake yeye na wakala wake na timu inayomhitaji.
Agent.
Saidi ya timu inayotoka inakuwa haipo.
Okay.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji wana hiyo confidence na kujiamini, lakini ili ufanye hivyo ni lazima uwe una uwezo wa hali ya juu wa kufanya kwamba na tayari unakuwa una ofa nyingi ambazo zipo kwako, unakuwa unachagua tu.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukawa free agent, lakini pia unaweza ukawa free agent kwa sababu ulivunja mkataba na timu yako kwa kushindwa kukubaliana kwenye baadhi ya terms.
Ndio.
Whether timu ndio ilishindwa kukubaliana na wewe kutokana na kile ambacho unakideliver, inaweza kawa ni kiwango, inaweza kawa lifestyle yako, inaweza kawa ni nidhamu yako, wakafanya no, hapa tukofikia hapana, cha msingi tuweze kuachana.
Ndio.
Tulikuwa tuna mkataba ambao sisi tulikupatia terms hizi na wewe ulitoa hizi, imefika hatua tumeshindwana, kwa hiyo tunaomba tuachane.
Ndio.
Kwa hiyo unaachana katikati ya msimu pengine au kabla nusu ya msimu au kuelekea mwisho wa msimu.
Okay.
Maanake pale utakapata timu nyingine kwenye mwanzo wa usajili bado utakuwa ni free agent, na hao ndio wako wengi.
Agent, okay.
Na kuna wengine mikataba inaisha, mikataba na timu inaisha, lakini wanakuwa wamekosa timu nyingine ambazo zinawahitaji na wanakaa kwa muda mrefu wakaendelea kutafuta timu, na yeye pia anakuwa free agent. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo wanazungumzia free agent, kwa sababu ni biashara ambayo inakuwa inamuhusisha wakala wa mchezaji, mchezaji mwenyewe na timu anayokwenda.
Ndio. Na timu inayomhitaji, yes.
Na kwa sababu biashara ya mpira ni biashara ambayo wasema ni kitu kizuri kinajiuza, kwa hiyo wengi wamechukua tafsiri kwamba mtu akiwa free maana yake uwezo wake ni mdogo, kwa sababu kwamba timu, kwa nini timu zingine zisimuone mpaka zikaweza kumsajili?
Ndio.
Kwa hiyo ni notion, wengi wao wanakuwa viwango vyao Tia maji, tia maji, lakini kuna wachache ambao wanakuwa wanafanya hiyo jambo purposely, kwa maana kwamba aweze kuvuna mapato yote yanayotoka katika biashara yake yeye na klabu anayokwenda.
Okay. Ndio. Mlinituma kama mjumbe, nimeyafikisha hapa juu ya usajili wa Joseph Guede. Mengi mlikuwa mnanong'ona wana michezo wenzangu, mkawa mnasema usajili wake ekuja free agent inakuwaje? Dominic Salamba bila iana yoyote ametoa ufafanuzi wa kina kweli kweli, ufafanuzi yakinifu juu ya mchezaji kusajiliwa kama free agent. Si mchezaji yoyote yule anaweza akasajiliwa hivyo, na sio kila mchezaji anayesajiliwa kwa free agent akawa ni mchezaji mbovu. Hapana. Ufafanuzi umepata kuusikia, maswali na majibu mazuri kweli kweli, na ndio maana tunasema Data Sports no bla bla. Dominic Salamba, kwa kumalizia, umemchunguza, umemstudy na umemwelewa. Tunataka mambo matatu ya huyu mchezaji, uspesho wake, tutarajie nini akiwa uwanjani kama mwalimu Miguel Gamondi atampa nafasi?
Nafikiri ana vitu vikubwa vitatu.
Okay,
Jambo la kwanza, ana uwezo mzuri wa kufanya dribbling, kutembea na mpira.
ndio.
Naweza nikampa 80% ya 100, ana hiyo kitu, uwezo mzuri wa kudribble.
Ndio.
Jambo la pili ambalo alilonalo, ana sanaa ya kuweza kuwadaa walinzi, yani ule uwezo wa kuwa unyumbulifu na kuweza kutoka, yani kukusanya kijiji, lugha ya mtaani, akatoka na watu wawili watatu vizuri sana, akaweza kutoka nao na akafanya jambo.
Mnyumbulifu huyu. Ah, anayaweza hayo? Okay. Ndio.
Lakini jambo la tatu, uwezo wake mzuri wa kupiga mashuti na kuweza kufunga mipira ya juu. Kwa hiyo ana uwezo wa kupiga mashuti nje na ndani ya 18, lakini pia ana uwezo wake hasa wa kuweza kupiga aerial balls, bila kusahau uwezo wa kuweza kuassist pia, sababu kuna wakati anaweza akapiga kama mshambuliaji namba 2, sababu ana uwezo.
Ndio.
Na ukimwona mtu anaweza kucheza kama namba 10, maana yake yote yale anakuwa ana vitu vya ziada, maana boli linakuwa liko mguuni.
Ndio. Hayo ni mambo matatu muhimu kutoka kwake Joseph Guede. Dominic Salamba amemaliza, na mimi ya nini nitie maneno yangu, nimemaliza. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri hapa hapa Data Sports, no bla bla.